Zimepita siku kadhaa tangu mwanamama Mama Dangote akimuozesha binti yake mpendwa Esma Platnumz, na watu wengi sana walikuwa wanafikiria, yes, kutokana na ukubwa wa familia ya Diamond Platnumz. Yes, tunapozungumzia Diamond Platnumz huwezi kumweka pembeni mama yake ambaye amekuwa ni mpiganaji, amekuwa ni mtu ambaye anapigana akihakikisha mtoto wake anasonga mbele kutoka chini kwenda juu. Na siku zote Diamond Platnumz katika vitu vyake vingi sana anamshirikisha mama yake, na inasemekana kwamba mama yake ndiyo meneja wake mkubwa sana, ukiacha mameneja wengine kama Sallam SK ambaye anahusika sana na kutafuta show za nje na kutafuta wasanii mbalimbali wa nje na kufanya naye kazi, na Mkubwa Fella ambaye anahangaika sana na show mbalimbali za mtaani, show na kuongea na viongozi mbalimbali. Yes, lakini kuna mtu mwingine Babu Tale ambaye pia anashughulika sana na show ndani ya nchi, lakini hata katika Afrika pia baadhi ya mazingira Babu Tale amekuwa ni mtu wa karibu sana kwa Diamond Platnumz katika shughuli zake nyingi sana za kimuziki. Lakini mama yake Diamond Platnumz amekuwa ni nguzo kubwa sana ya Diamond Platnumz, ukizingatia historia kubwa sana Diamond Platnumz alivyoanza muziki. Yes, aliiba cheni ya mama yake, cheni ya Diamond, cheni mkufu fulani hivi ambao alienda kurekodia kupitia hizo pesa, na mpaka leo tunamuona ni star, ni mtu fulani hivi ambaye anafanya kitu, basi Tanzania yote inasimama, tunaendelea kumfuatilia huku majumbani. Yes, na washabiki wanaendelea kufuatilia kwamba Diamond anafanya nini, lakini pia tu hata viongozi wa nchi wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond anafanya nini. Kumbuke kwamba Diamond Platnumz alipokuwa anafanya show Kigoma, yes, mkuu wa nchi, rais wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Magufuli mheshimiwa alimpigia simu Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba anajua mchango wa Diamond Platnumz katika jamii na kuzidi kumpa nguvu kwamba ni kati ya vijana ambao wanapiga kazi na ni mfano mzuri na ni mfano kuigwa kwa Watanzania wengine. Kuna watu wengine wanatamani sana maisha mazuri, lakini wanasubiria ya wafuate wenyewe. Yes, tuambizane tu kweli kwamba hakuna maisha mazuri ambayo yatakufuata mwenyewe mlangoni, yatasema nimekuja hapa. Maisha mazuri yanahitaji kupambana, maisha mazuri yanahitaji kujituma, maisha mazuri yanahitaji kuwa mbunifu sana, lakini pia kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kutumia watu wengine wakusaidia kufanya kazi zingine. Yes, kuna mtu mwingine anapenda kila kazi afanye kazi ya mwenyewe. Kama Diamond angekuwa anapenda kufanya kazi mwenyewe, basi asingefungua hata vyombo vya taarifa habari, TV, radio. Yes, katika hali ya kugawa majukumu ndio inayomsaidia azidi kupanda, kwa sababu kuna waandishi wa habari, kuna maproducer, kuna wasanii wenzake anafanya nayo kazi na azidi kupanua lebo internationally na nchi yetu inazidi kufahamika sana. Sasa Diamond Platnumz katika sherehe yake hiyo, kuna kitu kimejitokeza, ni kwamba watu walifikiria labda mama yake yule atavaa nguo fulani hivi amazing sana, labda atavaa mawigi ya gharama kubwa sana kutoka kwa Aristotle, na watu wengine walifikiria labda atavaa rasta, atashona rasta za gharama sana, lakini tofauti na hivyo, mama Diamond Platnumz alikata nywele zake vizuri na akavaa gauni lake fulani vizuri kabisa, akifuata dressing code ya sherehe hiyo ambayo ilikuwa inatangazwa, na walikuwa wanajitahidi sana, yes, ndugu na jamaa kufuatilia kwamba watu watakaoingia kwenye ukumbi huo wavae dressing code ambazo zitaendana na watu wengine. Na mashabiki wameendelea wakimsifia sana mama Diamond Platnumz. Kuna mwingine amesema ulipendeza mno, ulikuwa simple ila ulipendeza. Mwingine anasema japo umenyoa ila umependeza, nimeumia sana ulivyonyoa nywele zilikuwa ndefu. Kwa hiyo mama Diamond Platnumz, kuna baadhi ya mashabiki wameumia sana kuona kwamba amenyoa nywele, lakini wanazidi kumpa moyo kwamba amependeza. Anasema mama una shingo nzuri. Yes, kuna watu wengine wamependa sana shingo ya mama yake Diamond. Yes, mwingine anasema yes, anaitwa Johari Mohamed anasema japo kujipamba ila umependeza sana sana. Yes, ni sifa mbalimbali ambazo wamempa mama yake Diamond Platnumz kutokana na Kuelezea katika harusi ya mtoto wake kipenzi wa kike Esma Platnumz. Endelea kuangalia Bongo Connect na mimi Golden Voice once again nitakuwa nakupa story pindi zitakapokuwa zinakuja tu kwenye mtandao kama kawaida, kama dawa tutakuwa hatucheleweshi, nakupa vitu vizuri, vitu vya kukuburudisha, lakini vitu vya kuona kwamba yes, masuperstar wanaishi vipi, masuperstar wanafanya vitu gani vinavyokuwa vinazidi kuishika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.